Mheshimiwa Joseph Lazarus Kamonga atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Angeline Mabula ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kutoa maoni yangu na mchango wangu kwenye bajeti hii ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, niungane na wabunge wenzangu wote waliotangulia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada kubwa anazozifanya na kuona umuhimu sana wa wizara hii ya kilimo. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi humu ambao tunatokea maeneo ya majimbo ambayo yana wananchi wengi wakulima, tusipozungumzia sekta hii ya kilimo tutakuwa tumewasaliti wakulima. Mheshimiwa Spika, nami pia niungane na wabunge wengine waliompongeza sana Mheshimiwa Bashe na naibu wake Anthony Mavunde kaka yangu na wasaidizi wao wote kule wizarani. Kwa kweli wanajitahidi, wanafanya kazi vizuri na wana maono mazuri. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, nikisoma malengo ya wizara, Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake ameandika ni kuongeza tija na uzalishaji katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza tija maana yake nini? Maana yake tunaangalia mkulima sasa kwa ekari, akipanda ekari moja atapata mavuno kiasi gani? Hii jambo ni muhimu sana tukaangalia eneo hili ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata matokeo ya kile ambacho wanakifanya. Ili tutafikiaje hapo sasa Mheshimiwa Spika? Ili tuweze kufikia kwenye tija ni muhimu sana kuboresha huduma za ugani kule kwenye vijiji. Sasa hapa manake tunaenda pamoja na kuangalia idadi ya watumishi walioko pale. Kule Ludewa nashukuru sana wizara hii tumeongezewa watumishi. Tulikuwa na watumishi 41, tumeongezewa maafisa umwagiliaji wa 3 na maafisa wengine watatu. Kati ya hao graduates ni 9. Kwa hiyo nishukuru sana serikali kwa kutuongezea watumishi kwenye sekta ya kilimo, watumishi 6 na kwenye sekta ya mifugo watumishi 10. Kwa hiyo sasa manake tija tunayoitaka anayoizungumza Mheshimiwa Waziri itakuwa ni rahisi kuweza kuipata. Maana yake wale watumishi sasa wataenda kuwaelimisha wakulima. Sasa ili wapate tija lazima tunaangalia hata muda ambao wanapanda. Je, wakulima hao wanapanda kwa wakati? Kwa hiyo tunatarajia watumishi hao ambao wameletwa waweze kwenda kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapanda kwa wakati, lakini vile vile wanatumia mbegu bora. Sasa hapa kwenye eneo la mbegu, Mheshimiwa Spika, ningependa sana kuishauri serikali. Mbegu bado kwa mkulima wa kijijini bado ni ghali sana. Kwa hiyo serikali ingefaa iweze kuwekeza fedha kwa kushirikiana na vyuo vikuu vya kilimo na taasisi mbalimbali za utafiti ili waweze kuandaa mbegu ambazo mkulima atazipata kwa gharama nafuu kuliko hali ilivyo hivi sasa. Kwa sababu wakati tunakuwa, Mheshimiwa Spika, tuliona wazazi wetu mbegu kama alipanda mwaka jana, mwaka huu anachagua anarudia tena. Ile ilikuwa inawapunguzia gharama. Sasa hivi zile mbegu za asili tumezipoteza. Kuna mbunge mmoja alisisitiza hapa kwamba kuna umuhimu sasa wa kuja kuhangaika pia kuhakikisha kwamba hizi mbegu tunaweza tukaziandaa na kuzihifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, eneo la mbegu bado ni ghali. Kwa hiyo serikali iwekeze, ishirikiane na vyuo vikuu vya kilimo na taasisi za utafiti kuhakikisha kwamba mbegu inashuka bei, na ikiwezekana tuweke ruzuku pia kwenye mbegu na yale madawa ya kuua wadudu na yenyewe tuweke ruzuku ili yapatikane kwa bei nafuu sana. Mheshimiwa Spika, nishukuru sana serikali kwa kuweka ruzuku kwenye mbolea. Kule Ludewa tulipata shida kidogo kutokana na changamoto ambazo waheshimiwa wabunge wamezieleza, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mablanketi, nafikiri aliniunganisha naibu waziri, mpaka tuligombana, lakini baadaye alifanya kazi nzuri, tukaweza kupata lori zaidi ya 15 zenye mifuko 600 kila moja. Kwa hiyo kufuatia na ruzuku ile ya mbolea, leo lazima niwe muungwana niweze kuishukuru sana serikali, nami niombe tu zile changamoto za kukosekana kwa maghala, mawakala kule wilaya za pembezoni Yaweze kutatuliwa mapema. Lakini vile vile nipongeze sana serikali kwa kuifufua ile TFC na kuipa fedha iweze kuagiza mbolea. Nimesoma kwamba awamu ijayo mbolea itakuja mapema, na hii kwa kweli sisi kule mkoa wa Njombe, alizungumza ndugu yangu Mwanyika, tunalima mara kwa mara. Viazi vinalimwa misimu miwili au mitatu, lakini kuna kilimo cha bustani, vitunguu, nyanya, mboga mboga. Kwa hiyo muda wote mbolea zinakuwa zinahitajika. Kwa hiyo nitaomba watu wa TFC waweze kuleta mbolea mapema iweze kupatikana muda wote. Lakini vile vile kuna wazee ambao hawana uwezo wa kumudu kununua mbolea ya mfuko 70,000. Wao wakipata hela kidogo anakwenda ananunua kwenye kilo. Naomba pia hilo liweze kuzingatiwa kwa sababu hali za wananchi wetu hazifanani. Tusiwalazimishe wote kununua mbolea kilo 50 na kuendelea. Vile vile Mheshimiwa Waziri, jambo jingine ambalo ni muhimu sana, Ludewa tumepata mahindi mengi, tumelima hekta 51,000. Tunaomba masoko yaweze kuandaliwa kwa sababu tutakuwa na mavuno mengi. Tani 500,000 hazitoshi, naomba serikali iongeze fedha. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja.